Ya Kenya. Nataka tumtafute mwandishi mwenzetu kutoka Kenya, Bongaboli, atupe mtazamo wake kuhusiana na fainali ile ambayo ilifanyika pale nchini kwao, lakini pia Kenya kuwa taifa kufuzu, I mean kushiriki kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya CHAN tangu ilipoanzishwa mwaka 2009. Wao kama Wakenya wana nini cha kuzungumza na experience kwa ujumla yake ya michuano ya CHAN ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania, kule kwa Kenya pamoja na Uganda. Lakini yes, nimempata tayari Bongaboli.
Naam,
Habari za wakati huu?
salama, nashukuru hofu kwako.
Salama kabisa. Unasikika moja kwa moja kupitia kasri la Kikeke hapa Crown FM Dar es Salaam, Tanzania. Habari ya Nairobi?
Nairobi njema, mambo kawaida tu katika taratibu za kuweza kufanikisha ujenzi wa taifa.
Sawa, tumeshuhudia michuano ya CHAN ambayo ilitamatika hapo Kenya na Nairobi, na Morocco akafanikiwa kutwaa taji lao la tatu la michuano ya CHAN. Kwanza tupenyezee kidogo namna sherehe za fainali zilivyoenda, mahudhurio ya watu yalikuwa kwa kiasi gani, lakini pia sherehe zenyewe za CHAN zilitamatika kwa namna gani?
Niseme shughuli ilikuwa safi, manake wengi kwa vile Kenya haikutinga fainalini ama taifa lolote lile kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa maana Kenya, Uganda ama Tanzania, tukiwa ndio wenyeji, lakini wa mashabiki hata hivyo walikuwa na hamu ya kuweza kushuhudia fainali, maanake ni mara ya kwanza kabisa tangu dunia kuumbwa, labda katika mashindano ya juu sampuli hii kwa Wakenya na labda pengine Uganda na Tanzania kufika fainalini ya mashindano sampuli hii. Kwa hiyo wengi walifika, na hata kwa sababu ambazo labda pengine ilikuwa ni nje ya uwezo wa CAF kwa kuzingatia kile ambacho tunaita kwamba usalama, wakapunguza idadi ya mashabiki ili wasizidishe kama ilivyokuwa Kenya ilipopiga dhidi ya Morocco. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi idadi ndio ilifikia kwa takriban 48,000 na ikawa ni shughuli ambayo ilivutia wasanii waliokuja kwa ajili ya kutumbuiza na pia vile mchezo wenyewe ulivyokuwa mtamu kwelikweli, wengi wakipata kushuhudia kitu ambacho labda pengine tumekawia, ni kama Wanaisraeli jangwani, maanake hatujaiona, na ikawa sasa ni raha iliyoje. Rais wa FIFA alikuwepo Gianni Infantino, rais wa shirikisho la soka barani Afrika alikuwepo kwa maana bwana Motsepe, marais wa shirikisho la soka barani Afrika walikuwepo, na wazungumzia Wanakaria na wenzake wote wakina Samuel Eto'o, mchezaji wa zamani lakini kwa sasa ni rais wa shirikisho la kandanda nchini Cameroon, na wote ambao ni wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba fainali ilikuwa ni ya kufana na imekuwa ni heshima kubwa, maanake Tanzania walianza kwa maana kuwa mchezo wa ufunguzi na sherehe zote hizo, kisha wakapeana kijiti kwa Uganda, Uganda wakarusha upande wa Kenya, na kama zile mbio za kupokezana kijiti tukamaliza safari vizuri.
Sasa naomba nirudi kwako Bongaboli baada ya dakika 2 hivi, tupishe matangazo kidogo, alafu nitarudi kwako tuendelee kuzungumza kuhusiana na hili. Muda sio mrefu Evansi, nimeungana tena na Bongaboli kutoka pale Nairobi, Kenya. Bongaboli, tunarudi tena kwako. Naomba labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ambayo ndo kwa mara ya kwanza imefanikiwa kushiriki kwenye michuano lakini pia kufanya vizuri kufika mpaka hatua ya robo fainali. Labda hii ina maana gani kwa timu ya taifa ya Kenya na soka la Kenya kwa ujumla?
Ya, ni habari njema, inamaanisha kwamba wahusika wakuu kwa maana wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wakiweka mambo sawa, kwa maana mambo na uongozi na pia vilevile kuhusisha washikadau wote kamilifu, itakuwa ni njia ya kipekee kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho tunaita goodwill kwa mashabiki ambao bila shaka watakuja kuibeba timu yao, maanake ni timu ya taifa. Na hapa narejelea usimamizi wa shirikisho la soka nchini Kenya, lazima wawe na kile ambacho tunaita transparency and accountability, yaani uwazi na uwajibikaji muhimu sana, kinyume na jinsi hali ilivyokuwa katika uongozi uliopita, manake kulikuwa na umwambafai mwingi, kuvurugana, kuweka watu Labda pengine waandishi wa habari ambao walikuwa na fanya kazi zao kikamilifu kwa mujibu wa katiba ya nchi, walikuwa ni kama uongozi haikutaka kuona mambo mengi yale madudu yakifichuliwa na labda pengine maswali mazito mazito. Kwa hiyo ikawa sasa wanahabari wamejitoa na pia vile vile mashabiki ama wananchi pia wakawa na wanaisusa, unaona, wakasusia kabisa mambo na kukumbatia timu ya taifa. Kisa na maana waliona ni kama wahusika, kwa maana uongozi wa wakati huo wameichukulia kuwa ni kama mali binafsi, ila hali ni mali ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na pia unaweza kuona uongozi wa taifa, kwa maana Mheshimiwa Rais Ruto, serikali yake, waziri mwenye dhamana michezo Bwana Salim Mvurya wamehusika pakubwa katika kufanikisha yote na wadau wote ama wahusika wote. Kwa hiyo Wakenya wote walipokea kama taifa, wakasema hii ni yetu na lazima kwa vyote vile tuitendee haki, na hata kuletwa kwa kocha mpya kwa maana Benni McCarthy, wengine tumemshuhudia mwaka 1997 wakati huo baada ya Afrika Kusini kubeba taji la kombe la bara Afrika wakati huo, na sasa unaweza kumwona tumemshuhudia katika miaka ile ujio wake na hata kuaminisha vijana. Amechukua vijana ambao wengine ingelikuwa ni kocha mwingine wa kawaida hapo kocha mzawa labda pengine hawangeweza kupata nafasi ya kuingia katika timu ya taifa, lakini amekuja akaamua mwenyewe kuchukua watu ambao wanamaanisha, na zaidi ya yote pia vile vile amepewa uhuru wa kufanya kazi kutokana na utaalamu alionao, na ndio sababu unaweza kuona kwamba amepokea ama wananchi wengi wa mawafuasi ama mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu ya taifa, na zaidi ya yote, licha kuwa Kenya haikutinga fainalini, bado walijitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia fainali kuu.
Na labda maandalizi haya ambayo tumeyafanya kwenye michuano ya CHAN yanatoa taswira gani kuelekea michuano ya AFCON ambayo sisi tutaiandaa?
Ya, kwa kumalizia wakati huu, wakati wa fainali, rais wa CAF Bwana Motsepe alisema mataifa haya matatu wamefanya kazi kubwa sana, kitu ambacho hakijaonekana katika mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo wanatarajia mazuri zaidi kuelekea mwaka 2027. Kisa na maana mataifa haya matatu ndio tunaonekana kuwa ni wanyonge, hatujakuwa na ule uzoefu wa kuwa wenyeji wa michuano hii, lakini kubwa zaidi ni kwamba tulipewa muda tukajikokota kama ilivyo kawaida wa Afrika, lakini akatuongezea muda, maanake ingekuwa ni uongozi mwingine tofauti kama Babu Issa Hayatou miaka ya nyuma, mashindano haya tungepokwa na angepelekwa labda pengine Uarabuni, Morocco, Tunisia, Misri, Algeria, hata Afrika Magharibi ama Afrika Kusini, kwa sababu wao siku zote wapo tayari. Lakini Bwana Motsepe akawa na kile ambacho tunaita patience, uvumilivu na mataifa haya matatu akifahamu fika kwamba ni nzito na hatuja kuwa na experience ya sampuli hii. Kwa hiyo tukapewa muda licha ya kuchelewa chelewa, instead ya kufanyika mwezi wa pili ikasukuma mpaka mwezi wa 8, na hata hatukuwa tumekamilika kabisa katika maandalizi, niseme takriban 90% tulikuwa tuko sawa, lakini wakasema lazima shughuli ititigwe, na mwisho wa siku unaweza kuona mambo yamekuwa ni bahwa bahwa, kwa maana tumefaidi katika taratibu za kuweza kufanikisha haya yote.
Sawa sawa, nakushukuru sana Bongaboli kwa kuungana na sisi kwenye Kasri la Kikeke leo. Asante sana kwa muda wako.
Karibu sana, wape salamu wangwana studioni.
Wamepokea.
Zimefika jirani.
Asante.